Bwana, namuomba Yusufu Mlela popote alipo. Yere mama, yap yap yap, Yusufu yo. Yaani Yusufu anajiona balesa. Wa yere yere. Bwana, anaitwa Yusufu Mlela aka Ududu. Yeah, una baya bro. Jumapili inakuwaje?
E bwana Yere. Vipi Mbagala? Ududu. E bwana, ududu ni mwingi sana. Mungu akipenda Jumapili tunamkanda mtu, tunawaumiza. Asante sana, sina mengi, lakini kikubwa tu tujitokeze, Mungu akipenda, siku ya Jumapili tuweze kuisupport timu yetu, kwa sababu tunaenda kuandika historia kwa pamoja, au vipi? Kwa sababu tu Mungu kutubariki sisi kwa kizazi hichi cha kuona tukio hili muhimu ni kitu kikubwa sana. Usichukulie poa sana. Mikono juu jamani, wananchi. Ududu sana, asanteni sana.
Yusufu Mlela aka Ududu. Yere, naitwa Mboto Ududu. Oza. Bwana. Bwana. Namuita mtu mmoja anapenda sana kula. Anakula mno. Kazoa popote ulipo. Anaitwa Kazoa. Wanachezaga mapiano basi mimi naonaga kama hawaoni mbele. Kazoa basi Mr. Food.
Jamani, wana Yanga chijapenda. Mbona mna ubwabwa hapa? Eh? Nakwambiaje? Najiuliza cha hivi, yani makolo wanafanya kitu gani? Yani wanachangia kitu gani? Wanafanya nini? Wanajichulichaje na mipira? Yani najiuliza wanachangia kitu gani? Cha kwanza. Cha pili, ukienda kwa mama ntilie pale, ukiona mtu anaagiza chai na andaji moja, ujue ni kolo. Hiyo ya kwanza. Ukimwona mtu anaagiza uwali biliani au mandi na kuku pale, ujue huyo ni mwananchi. Umeelewa jamani? Tumeelewana au bachi? Jamani, mambo vipi? Kama tulivyosema kwamba kuna mambo mengi sana ya kufanya, lakini kwamba tutaangaliana pale nani uwanjani. Wale wataalamu wa kuangalia nani wale sili za Azam wale, mnaangaliaga pale? Kuna ile inaitwa Ottomani. Kuna mtu anaitwa Mzee Edebali, baba yake na Bala, ndio mimi hapa. Na mwanangu yuko hapa hapa, ni mwandishi wa habari hapa. Yeah, kwa hiyo msijali wanangu, tutashinda. Naombeni mwenyeshe mikono juu. Mwenyezi Mungu anasema ya kwamba siku yoyote mwenye kupambana lazima atapata jasho lake, na naamini Yanga atapitia katika hilo. Kama nani sasa sina baya. Aya, sina baya, we kolo. Asante sana. Asanteni sana jamani, ndugu zangu. Unasemaje? Ai. Naomba mimi nchioge. Wewe ni kuoga? Achante chana. Baba wa watu walikamwe. Naona mwenyewe umependeja, Yanga imekung'alisha. Yaani mwenyewe miwani imekukaa vizuri, mwenyewe nimekuacha, lakini kule bwana nimemkutana yule ndugu yako yule. Ule Ahmed wa rafiki yako mwenyewe unamjua. Sasa hivi nimemkuta chitilio pale anachagua nguo za 500 500. Jamani, mbona umemba mchuli kama wa Mgunda? Jamani, asanteni sana. Mkishindwa kuninania hapa mimi naweza nikakaba kesho asubuhi. Jamani, Jumapili tutokee. Naomba kama una pressure kaa huko huko, lakini njoo uwanjani. Mimi pale nina dawa pale, kuna meza pale pale. Mwenye nyumba yangu jamani kanipa notice, ni Mwarabu. Kwa hiyo naomba tushinde magoli mengi madi ya Afrika kwa pressure. Na wagonjwa wanaongoza sasa hivi, ukienda hospitali ukimsikia mtu ana vidonda vya tumbo ujue ni kolo. Ila sisi tunaendelea tu kwenda vizuri. Na tupate visukari kwa raha za Yanga. Au sio ndugu yangu?
Bwana, mimi niko poa kabisa. Asante. Anaitwa Kazoa Mitonge au Mr. Tonge. Mr. Food.
Bwana, kabla ya